Kaka samahani, bila shaka wewe ni rafiki yake Muba.
Unamuulizia Muba nini?
Na shida naye namhitaji Muba.
Unajua, sikiza sister. Leo na siku ya tatu hii sijamuona Muba maskani. Alafu unakuja unamuulizia Muba, unamuulizia Muba tujue. Oa. Muba yenyewe kwanza ananichanganya ujue, na siri zake za mapenzi ujue ananichanganya. Oa, sikiliza. Kama huna stori za kuongea na mimi naomba uondoke. Unanisikia ninachokwambia? Kama huna stori zote za kuongea na mimi nakwambia, naomba uondoke. Toka!
Vichochoroni maskani wamejiweka, wanasokota mibange wanaivuta, kama masela siku zote wanagaba. Kwetu Swahili ugomvi kila kukicha, kwetu Swahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu noma,
Habari sasa jamaa.
Salama.
Dada, sura yako kama sio ngeni.
Mimi.
Eh, ndio wewe. Tuachane na hayo. Mimi sio mwenyeji sana katika huu mji. Nipo hapa katika huu mji kwa sababu ya uwekezaji tu. Lakini kuna siku moja nishawahi kuona na binti mmoja white hivi.
Wait.
Yule binti mimi ni mdogo wangu.
Itakuwa drink hiyo.
Huyo huyo, huyo huyo.
Kaka, sikiza nikwambie, huyo msichana namwongelea hapa kashaondoka, hayupo kabisa.
Mimi najua kinachokusumbua dada yangu wewe ni hofu. Usije ukanisi labda mimi ni mtu mbaya. Mimi ni mtu mzuri kabisa. Na huyo ni mdogo wangu kabisa kabisa, ila alinipotea kwa muda mrefu. Si unajua watoto wa kike nyinyi mkiwa mnamtumwa tumwa sana nyumbani, mnakuwa na mambo mengi, mnaamua tena kukimbia nyumbani. Lakini ni ndugu yangu kabisa wa damu. Lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Endapo nitakapomuona, yaani kile kitendo tu cha kumuona, nitakupatia zawadi nono.
Kubali. Kubali. Hem, tuondoke.
Sio kwa ubaya.
Wewe unakubali zawadi, unamjua yule? Zawadi nono. Zawadi nono kuna jela shoga yangu. Nakubali kubali tu mtu umjue maana zawadi nono. Acha mambo yako.
bala paka inaniuma sana. Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usije kwetu, tafokolewa kesi tuletee kwetu.
Halo, habari mami. Kwema tu, uko poa? Ah, mi niko fresh, nimekumisi. Nimemisi chakula chako, nataka unipikie chakula kizuri. Nimemisi chakula chako, nimekumisi na wewe pia. Kama baada ya nusu saa hivi nafika hapo. Nimekumisi pia mama. Na okay, I love you. Yeah, poa. Yeah.
Huku kwetu mama, kwetu Swahili, maisha yetu jamaa, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili,
Unajua, tokea hii dunia imeumbwa au tokea nimeanza kuliona jua, sijabahatika kuona mwanamke mrembo na mzuri kama wewe. Ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Samahani, sikufahamu na unifahamu. Haina haja ya kujua jina langu.
Sio mbaya tukafahamiana. Unajua, mimi na wewe wote ni binadamu, na sio mbaya mimi na wewe tukafahamiana. Huoni ajabu Zumba wa Mazumba leo kapiga magoti mbele yako, kwako ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo ningependa kukufahamu hata jina tu.
Haina haja ya kujua jina langu. Sema shida yako.
Sawa, acha mimi nijitambulishe. Naitwa Zumba.
Koma! Mtu mwenyewe mchafu hata ueleweki. Unakuja kunishikashika mimi. Tena ukome. Hiyo mwanzo namsha kunishikashika mimi. Tuondoke.
Poa, vipi man?
Zumba unaniangusha mwanangu. Alafu wewe unazailisha namba ujue. Ile rangi tu mwanangu, kwani vipi?
Anakuchanganya nini sasa yule?
Sikia Ibilisi, siku zote yani ndege mzuri huwa hapigwi na jiwe lenye kuumiza, ila tu huvutiwa kwa kuwekewa mtama au mchele. Ipo siku tu atajaa kwenye mfumo.
Ya, au sio?
Muda utaongea.
Kwetu Swahili, maisha yetu jamaa. Kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili,
Wewe naye unajua unajiendekeza. Kila saa kuonja maharage unaonja hivyo, ingekuwa nyama ingekuwaje mtoto wewe?
Ushaanza nawe mama. Ah, mtu asionje.
Sasa hizi. Salama.
Atatujazia chooni.
Wewe naye mengine hata ya kuhusu, pika tule, njaa inaniuma mimi.
Niseme ukweli? Ah, muda wote chooni yeye.
Kwetu Swahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama, huku
Sasa hizi. Salama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Kuna mtu huko.
kwetu Swahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama,
Huyu naye mfupi kama kikombe cha kahawa. Kunya kunya tu. Ovyo. Wewe unajikuta nani? Mtoto mdogo soka nyumbani kamsaidia mama kuosha vyombo na kaza kushindana na watu wazima.
kwetu Swahilini, kwetu huku kwetu bala, kwetu bala, kwetu no mama, huku kwetu bala, kwetu bala, huku kwetu Swahili, huku kwetu mama, kwetu Swahili, maisha yetu jamaa, kwetu Swahili, huku kwetu mama, huku kwetu Swahili, mama, huku kwetu mama, kwetu Swahili.
Shida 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 sifeli siku ya nyota.
Cheupe njoo basi cheupe vipi babu? Mtoto kiume anakuwa mweupe namna hiyo, una uzuri wa kopo. Shangazi wewe.
Asalamu alaykum.
Sogea hapa sana kitu gani babu?
Sawa.
Wasalamu warefu, sema warefu kitu gani wewe? Kwa hiyo mwanangu wewe ni mtoto wa kiume mwanangu. Lijali yani. Yaani wewe ile ile mlango gingili ngao ubishi ya uni sio?
Ndugu yangu, kwani wewe unalajana na mimi? Maana sielewi unachokizungumzia. Bwana, hebu niache niondoke bwana, sitaki maneno na wewe.
Wewe. Oya. Usitake nikuchafue mwanangu. Sasa hivi mwanangu dakika 0 tu mwanangu nitakuharibu yani. Dakika chetu tu babu nitakuharibu. Alafu umesikia? Kitambo kishenzi mwanangu kusiona damu ya mtu yani. Kwa sasa hivi mwanangu nitamwaga damu yako. Unaelewa sijui eh? Na usichokijua yani. Nilipiga watu 250 kwa mkono wangu mmoja. Kwa hiyo chawa kuku tu mmoja wewe mimi unisumbui. Shangazi wewe.
Sio mimi baba.
Unasemaje mama mtu? Oya. Kwa hiyo mwanangu wewe ndio kidume yani. Demu wangu mwanangu unamtongoza yani. Afu unajua kabisa kama yule wangu mimi ndio nani ya demu wangu, si ndio? Wana respect kishenzi yani salute wanampa. Kwa hiyo kolo mmoja tu mwanangu mbugia mbugia kutoka Mbwinde kwenu huko Sweka, unakuja pale mwanangu, oh, unakupa pocha mama mtu, si ndio? Wewe kidume yani. Kinasimama muda wote hivyo ndi ndi au sio? Oya. Oya. Nitakikata mwanangu yuko wangu nikachemshe supu. Umeelewa eh? Oya.
Sio mimi.
Unasemaje?
Ndio baba.
Alafu mimi nikiongea kitu sema tawile.
Tawile.
Kwa sasa hivi mwanangu yule ukutana naye sehemu yoyote yule, muone kama vile ni malkia.
Tawile.
Ukimwona umuone kama nani? Ni malkia. Na kama mfukoni una vidusko nini nini, unajisachi unampatia yani bila ubishi. Iwe amekuomba hajakuomba, wewe ni umpe, niyo ni sheria. Umeelewa eh? Haya, pita hivi. Kwa rudi kwanza. Kuna nini wewe?
Humu hamna kitu humu. Hamna kiswaswadu humu tu humu ambacho hakiwezi hata kukusaidia. Hiki kitakusaidia hakiwezi
Emlete hapa. Nala fresh unasoma babu. Nenda hivi.
Wewe unasoma.
Pita hivi babu.
Sawa.
Amka tembea. Wewe vipi?
Bwana sikiliza nikwambie. Ah, basi.
Kuna jambo linanisumbua sana.
Jambo gani hilo mdogo wangu?
Bro, kuna mshamba mmoja anaitwa Zuchu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue.
Nadhani unamfahamu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kivue. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Unaongea mimi oh?
Njoo hapa.
Shamunya hapa. Ah! Nimetoka yule ni baki bwana. Sa
Njoo hapa.
habari leo. Ukwema eh? Mwanangu 45 kipinta sita.
Bro, Zuchu mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndo mimi bwana, nimba ile nyimbo Amanda, Amanda, mwana Khadija Kopa ndo mimi kutoka Malikopa, basi Zuchu ndo mimi.
Oa, tulia basi.
Bro, Zuchu amekuwa akininyima raha mimi. Mdogo wako sina raha. Nashindwa najifungia ndani tu ni kwa sababu yake huyu.
Ndio ana amani huyu kutokana na ilivyotoa ile Amanda.
Oa. Hebu nisikize basi mama mbili.
Leo
Hebu niangalie vizuri. Unaifahamu vizuri sura?
najua bwana, naikumbuka.
Unaijua vizuri? Unajua tulichokufanya? Sasa sikiliza. Endapo utaendelea tena kumfuatilia mdogo wangu, nitakuja kukufanya kitu ambacho haujawahi kufanya katika maisha yako. Sawa?
Baridi baridi mwanangu. Oi oi oi.
Sasa sitaki vitu vingi viendelee. Unapochafua hali ya hewa na wewe utachafuliwa. Ah, potea.
Mwanangu nisikilize nikwambie, mimi sitishiki saa na najulikana peji langu mimi bovu saa muda wote namunya.
Ona msana mimi au?
Mwanangu bwana unanipiga kofi bwana. Hapa nilipo mwezi mimi na mimba miezi 9 bwana, nitakuja kuicha barakoa.
Iwe miezi 9 au miezi 12. Mimi nitaitoa hivyo ilivyo. Ah, potea.
Ovyo.
Potea. Bado.
Mwanangu mimi wewe mwanangu.
Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usije kwetu tafokolewa.
Shauri tu kwamba nimsamehe yule bwana, naye anaenda ndani mbwa huyo. Tunaelewana? Sasa naomba unielewe. Tusipotezeane muda. Acha niende nikawahi jambo langu.
Basi baba, nenda. Maana mwenyewe nilikuwa niko miongoni mwa hao watu wa kukushauri usijaribu kufanya chochote. Lakini kama ndio hivyo, kila atakaye kushauri utampeleka jela. Basi baba, nenda.
Oktoba tunatiki.
Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usije kwetu tafokolewa, kesi tuletee kwetu. Haya maisha yetu, tunaishi peke.
Ni kweli yule mimi ni rafiki yangu, lakini hata anapoishi mimi sipafahamu. Mara nyingi tunakutanaga tu saluni kwa Mazuu.
Basi sawa. Ila tu mimi nahitaji uwe unanipa information yake yani. Huwa anapendelea kwenda wapi? Ni njia zipi huwa anapenda kupita? Ili mradi niweze kumpata kirahisi yani.
Mara nyingi hupenda kupita njia ya vichochoroni, hususan ile njia ya mnarani. Kwake huona ni nyepesi kufika saluni kwa Mazuu.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa.
Vipi, una tatizo lingine?
Hakuna.
Alokuleta na kukataa, umeacha ila kuna kwetu tunalala njaa, masaluni umbea kila dakika, alokuleta ndo na kukataa.
Yaani licha ya kumuonesha hisia zangu kwake, lakini hajawahi kunijibu chochote.
Oh, najua inaumaga hiyo.
Yaani inauma sana, sio kidogo.
Ila pole sana mwanangu, usijali. Ila ndo ukubwa uvumilia, utampata tu.
Ni yeye.